Ni mwanachama wa kamati ambayo inahusika na mageuzi ya maafisa wa polisi. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hii leo.
Asante sana.
Naam, na vile vile tuko naye Irene Soila ambaye ni afisa wa Kenya Human Rights Commission. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Nashukuru, asante.
Mnaonekana mmesikitika kweli kweli. Mko sawa?
Sawa.
Tuko sawa.
Sawa sana.
Iko sawa.
Kwa sababu unajua ni swala ambalo tunalijadili wakati ambapo dakika chache zilizopita kuna wale waandamanaji na maafisa wa kutetea haki za kibinadamu ambao wamekuwa na mkutano na wanahabari wakigusia baadhi ya mambo haya, wakisema rais aliahidi kwamba wale ambao wamekamatwa waachiliwe, lakini leo vile vile kuna wale ambao wamekamatwa walikuwa wanadai wanataka waachiliwe huru, na tulikuwa tukijadili hili kwa mapana hata zaidi, na ilivyo kawaida mtazamaji, katika makala haya huwa niko naye mwanahabari mwenza Rebecca Muiruri Mulure. Beki, jana sikukuona kwenye maandamano, ulikuwa wapi?
Zubeda, lazima kungekuwa na mtu hapa ambaye anapeperusha yale maandamano, manake sisi sote ni wanahabari. Sasa kuna wale ambao walibaki upande huu mwingine ili tuweze kupeperusha, lakini mlifanya maandamano kweli ya haki, maandamano mazuri ambayo ametulia, peaceful demonstrations, protest, na tulifurahia sana kutoka upande huu mwingine. Kwa hivyo nilibaki hapa ili niweze kupeperusha. Wakati huo mwingine mimi ndio naongoza na wewe.
Kabisa. Leo umetuandalia nini kutoka upande wako?
Naam, Zubeda, basi kama ilivyo ada tuna maswali ambayo tunauliza watazamaji wetu wakiwa pale nyumbani. Kulingana na wewe, unadhani ni nini husababisha kesi nyingi za kutafuta haki kwa waliodhulumiwa kusambaratika? Kulingana na wewe, unadhani ni nini husababisha kesi nyingi za kutafuta haki kwa waliodhulumiwa kusambaratika? Kumbuka leo tunaongelea haki kwa waliodhulumiwa wakati huu ambao tumekuwa tukishuhudia kipindi hiki ambacho tumekuwa tukishuhudia protests ambazo tumekuwa tukishuhudia. Kuna alafu swali la pili ambalo tukakuuliza ni unadhani mikakati ipi inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki? Je, unadhani mikakati ipi inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki? Nambari ni 22155. Nambari hii haina malipo na ni nambari ya jumbe fupi. Tutumie, tutaweza kuzisoma hapo baadaye, na pia kwenye mtandao wa X @ZubedaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Tuma maoni yako na tutakuwa tukiyasoma hapa mbashara. Zubeda.
Beki, na bila shaka ni swala nyeti hili kwa sababu tumesikia likizungumzwa ama likijadiliwa mara si mara, wale ambao ni waathiriwa wakisema kwamba hawajapata haki.
Kweli.
Tulivyotaja awali ni kwamba kuna wale ambao walijitokeza katikati mwa jiji la Nairobi, wengine wao wakasema kwamba walikamatwa ilhali walifika pale kutoa ama ukumbukumbu kwa wale ambao wamefariki kipindi hiki. Na wiki hii afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka imetoa ripoti kusema kwamba baadhi ya hizi kesi zimesambaratika au haziwezi mashtaka hawezi kufunguliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Na mojawapo ya kesi hizo ni kuhusiana na kesi ya yule mwandamanaji Rex ambaye alifariki miongoni mwa wengine ambao walijeruhiwa na wanatuhumiwa kupata madhila hayo mikononi mwa maafisa wa polisi. Na ndio sababu tunataka kulijadili swala hili. Na mojawapo pia ya faili ambazo sasa hivi ziko na DPP na ambayo inahusiana na